Huwezi kumzuia mtu kuongea. Nimepata tetesi kwamba wanasema wataanza mfumo kama kwa wenzao upande wa pili kwamba wazuie watu wasio wanazungumza hivi. Mimi hawezi kumzuia mtu kuzungumza. Mimi nitazungumza. Mimi Nyamisimba nitazungumza. Unaelewa? Kama wanataka kufanya kitu, kama wana mkono mrefu wanataka kuua, ua. Mimi nitazungumza ukweli. Mimi nitazungumza ukweli, nitazungumza kila kitu. Ninachokiona hiki kina ukweli ndani yake, kina vitu fulani ambavyo vinaenda sio kuwa vizuri, nitavizungumza. Unaelewa? Mimi nitazungumza. Yaani bila kificho, bila nini nitazungumza. Na niko huru mimi, napatikana popote pale. Namba zangu za simu.
Wanatengeneza mazingira ya kwamba Simba ifanye kama ambavyo inafanya Yanga.
Yaani wanatengeneza mazingira kana kwamba Simba iwe ya mtu mmoja, kwamba unaona, unajua,
Yaani iwe ya mtu mmoja kivipi? Iwe ya Mo Dewji apewe peke yake kama ilivyo Azam.
yani iwe ya Mo Dewji peke yake na isiyo tena ya wanachama. Yaani wanatengeneza mfumo ambao sijui, lakini hizi ni tetesi, ni za chini mimi nakupa kwamba wanatengeneza mfumo ambao Simba isiwe tena ya wanachama. Na ndio maana unaona tuna muda mrefu hatujaingiza wanachama wapya, kwamba huu ni mfumo na hawazungumzi popote. Cha msingi mimi nilichopewa mimi ambacho nachozungumza kutoka kwa mzee Mangungu, mfumo wa transformation bado haujakamilika. Mpaka ukikamilika tutaingiza wanachama wapya. Sasa hivi unaenda kujiregister, unapata kadi ya shabiki. Kadi ya shabiki hauna sauti yoyote, huwezi kufanya chochote, huwezi kuingia kwenye mkutano mkuu. Unaelewa, mkutano kama huu wa tarehe 29 huwezi kuingia. Unaelewa? Kwa hiyo hauna nguvu. Kwa hiyo wale ile spirit ya Simba, ile nguvu ya Simba ya mashabiki na wanachama wanataka waipunguze. Yaani ibaki hearsay awe mtu mmoja. Yaani akisimama akizungumza amemaliza. Hakuna mtu wa kupinga kama kina Nyamisima tunasema bwana hiki sio sawa, hiki sio sawa, twendeni hivi sio. Unaelewa? Sasa huwezi kuendesha taasisi kama ile kubwa ya Simba imekuzwa na wanachama, leo ajitokeze mtu mmoja aseme kwamba nataka niue mfumo wa wanachama iwe ya mtu mmoja. No, arudishe mfumo tena tunataka. Kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi tarehe 29. Baada ya mwenyekiti atakayechaguliwa, tunaomba, sio kuomba na tunataka. Sawa. Baada ya wiki atangaze mfumo wa kusajili wanachama wapya wa Simba. Yaani hicho ndo kitu muhimu zaidi na sio kitu kingine. Unaelewa? Haiwezekani klabu kubwa kama Simba miaka 7 haujaingiza wanachama wapya ndani ya klabu. Unaelewa? Unafanya nini? Ina maana ndo hivyo hivyo tunavyosema kwamba hayo yanayosema ya chini zaidi ndo hayo yanayoenda kutokea. Unaelewa? Hauwezi kumilikisha mtu. Mzee Mangungu amekaa pale amemaliza, akae pembeni waje wengine. Huu ndo mfumo. Alikuwa mzee Lage kakaa kaondoka, amekuja mtu mwingine, hivyo wapokezane. Unaelewa? Lakini usihozi madaraka mtu mmoja kusema kwamba wewe unahitaji kukaa. Kuna kitu gani umekiona pale unakaa unang'ang'ania wewe? Unaelewa? Acha kila mtu afanye kazi, acha kila mtu aje aitumikie hii klabu. Hii klabu ya wanachama, unaelewa, ina asilimia ya mwekezaji na asilimia ya wanachama, na ndio maana unaona asilimia ya wanachama ni kubwa zaidi serikali wameiweka kuliko ya mwekezaji. Ina maana muda wote mwekezaji anaweza kukaa pembeni, timu inarudi kwa wanachama. Unaelewa? Kwa hiyo iko hivyo kwamba uchaguzi unakuja, uchaguzi unaokuja ambao utakuwa tarehe 29 mwezi wa kwanza, tutamchagua mwenyekiti. Baada ya hapo tunataka kadi za wanachama zirejeshwe, watu wasajiliwe kwenye matawi yao, wawe wanachama wa Simba. Naona ndio hicho.
Ndio hicho ambacho unakitaka. Ukiangalia Simba ilikuwa inasema kama ni klabu ambayo inaendeshwa kisasa. Kabla ya Yanga hawakufanya uchaguzi wao mapema mwaka huu. Ukiangalia kwa Simba ilivyokuwa inaelezwa kwamba ni timu ambayo ina mafanikio, inaendeshwa kisasa, kiweledi, lakini kwa kipindi hicho ukilinganisha na watani zako vile ambavyo inaendeshwa, uchaguzi wao walivyoufanya, kumpata rais, kupata viongozi ndani ya klabu ya Yanga, unaweza ukaangalia vipi na kitu gani ambacho unaweza ukatamani na kujifunza pia kwa upande wa watani zenu Yanga?
Mimi niseme kitu kimoja. Sisi kama Simba cha kujifunza kwa Yanga hatuna, ila Yanga wana cha kujifunza kwetu. Ila sisi kama mashabiki tunatoa kwa sababu hata haya anayozungumza hayajatoka bado. Haya ndio maana nimekuambia za ndani, chini ya kapeti, ambao kama wao wanapanga huko labda wanaweza wakasikia clip ya Wanyamisimba wakashindwa kuyafanya, wakaogopa, wakaona kumbe watu wameshaanza tena kuyasikia huko mitaani, kwa hiyo wataogopa. Lakini kama wanaweza wasisikie clip yangu na wakaamua kuweka pembeni, yatakuja yatatokea hadharani, utayaona. Unaelewa? Yule yule Mangungu watamlisisha tena aendelee kubaki pale, yule yule Mangungu watampa tena hiyo miaka 5 wanaosema, ina maana kile kipengele kilichokuwepo cha miaka 4 watakizidisha pale, watafanyaje, watajua wenyewe. Ndio haya sasa atakuja, kumbe Nyamisima aliongea. Lakini hizi ndizo za ndani, na hizi za ndani hauzipati ovyo ovyo. Hizi unazipata kuwa na wazee, watu wazima wanaojua klabu. Unaelewa, wanaojua klabu ya Simba, wanakaa. Mimi ni mtoto mdogo sana. Unaona, wanajua klabu, wanakuambia hii klabu ina hivi na hivi na hivi. Ndio maana unakuta wale watu waongeaji, wajua kuongea, wanajua kufanya kitu, harakati, wanajua nini, wote sasa hivi wamenyamazishwa kimya kutokana kuogopa mfumo ambao upo sasa hivi unaotengeneza klabu ni mfumo wa mtu mmoja. Hauwajali wanachama wa Simba, unamjali mtu mmoja. Hiyo haina shida. Mimi niliwaambia hiyo haina shida endapo klabu inafanya vizuri. Umewazungumzia hao wenzetu. Klabu yao inafanya vizuri.
Inafanya vizuri, wameingia group stage shirikisho, unaelewa, ligi kama hivyo wanashinda, top scorer yuko kwao, wao ndio wanaongoza ligi. Kwa hiyo ni ngumu kumuona shabiki au mwanachama akatoka akazungumza vitu viovu. Yaani kuzungumza kitu ambacho labda kilitaka kutokea au kimetokea au kinaendelea kwenye klabu, kitu nyeti zaidi ni ngumu, unaona, kwa sababu klabu inafanya vizuri. Lakini kinyume na hapo sisi tunazungumza. Hata mimi Nyamisimba leo, Simba ingekuwa inafanya vizuri, sawa, inafanya vizuri, hatuna shida, tuko sawa, timu haijapoteza mchezo ligi kuu, iko vizuri, inacheza vizuri, kila kitu kiko sawa, usajili wetu tumeufanya vizuri, unaelewa. Huwezi kumuona shabiki wa Simba anaweza akatoka na akaongea vitu kama hivi ninavyozungumza mimi, kwa sababu ni vipo, tunavijua vipo, lakini ukiviongea ina maana unaanza kuwaumiza kichwa wale waliokuwa pale juu. Kama unafanya kitu cheap, basi kionyeshe mantiki kubwa kwa jamii ambayo ilipo. Lakini sisi tumefanya vitu cheap, vinaonyesha, vinakuja kutuonyesha vitu ambavyo sio vizuri. Unaona, tumesajili usajili mdogo sana. Msajili sio wa kiwango kikubwa ambao tulikuwa nafikiri wenyewe walikuwa wanategemea wasajili kwa usajili ambao leo usajili alafu utakuja kukliki, yani kama vile bomu libasti hivi puu, yani kwamba utafanya vitu vikubwa zaidi, lakini usajili tuliosajili ni mdogo, hauna mantiki yote. Alafu kuna ujanja ujanja sana ndani ya Simba. Yani kuna vitu vingine vya ujanja ujanja sana vinaendelea, hata mwekezaji wetu pia wanamuumiza sana, kwa sababu utakuta mchezaji anatoka huko anakwambia mchezaji mwenyewe anaipenda Simba. Mchezaji anazungumza kabisa dau lake, mimi nataka nisajiliwe labda kwa milioni 300. Na lakini wajanja wanamwambia kwamba kwa wewe kwa jinsi Simba unavyokuja afu mchezaji wa international usitaki hiyo milioni 300, weka milioni 700. Unaona, kwa hiyo watu wanamuumiza sana. Bwana yeye mchezaji milioni 700, kumbe mchezaji kasajiliwa kwa milioni 300. Unaona, sasa ni vitu ambavyo tunaumizana wenyewe, havina mantiki. Unaona? Kwa hiyo mimi niseme tu yote kwa yote kwamba imefika kipindi sasa hivi watu tuamke. Tuamke, tuzungumze. Tunavyozungumza ndo tiba. Unaelewa? Sisi ndo tulioongea kwamba tunahitaji mwalimu wa fitness akatangazwa. Sisi ndo tulioongea tunahitaji mwalimu wa magolikipa akatangazwa. Na sasa hivi tunaendelea kuongea tunataka head coach wa Simba. Unaelewa? Nafikiri wanalielewa, wanalifanyia kazi. Kwa hiyo bila kuzungumza, bila kumwamsha aliyelala hawezi kuamka.
Head coach wa Simba inamaanisha Mgunda bado hamjaridhika na uwezo wake ambao mpaka sasa hivi ameiongoza klabu ya Simba.
Mgunda kama Mgunda, yani iko hivi, Mgunda kama Mgunda, Mgunda kashaonyesha uwezo wake. Na sisi mashabiki wa Simba tumeshamuona uwezo wake. Haina mantiki kwamba ni mbaya au ni mzuri. Lakini wamlasimishe awe pale rasmi kwamba Mgunda sasa hivi ndio kocha mkuu wa Simba. Unaelewa?